Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Hiyo kwako imekaaje?
Ni wachezaji wa timu moja, inaonyesha ni kwa namna gani wachezaji wana upendo, wana ushirikiano, kila ambacho anakifanya Kamara, Manula anakifurahia. Kwa hiyo ukiona amembeba na ameonyesha hisia namna ambavyo amefurahi, maana yake ni kwamba kuna umoja na upendo wa dhati ndani ya Simba Sports, hususan upande wa wachezaji.
Okay, kwema.
Kwema.
Naona tabasamu silioni ndugu yangu.
Yes.
Haujaridhika?
Nimeridhika kwa sababu tumepata alama tatu. Ndio kitu muhimu sana. Yaani ukiniambia sijaridhika, unabidi uniulize kwenye engo gani. Yes.
Yaani unaona kitabasamu kile cha K leo ataona leo. Asikioni ndugu yangu.
Yes, sijaridhika kwa maana tumetengeneza nafasi nyingi za magoli lakini tumeshindwa kuzitumia. Hicho ndio kitu ambacho kimenikera. Yes, lakini swala la malengo yetu yametimia kwa maana ni ushindi na alama tatu, kuiweka nchi kwenye usalama, na tunashukuru Mungu tumelifanya hilo, tumeondoka na alama tatu muhimu. Lakini kilichonikwaza ni namna ambavyo wachezaji wetu walikuwa wanashindwa kuzitumia nafasi ambazo wanazitafuta. Yes, na uzuri tu ni kwamba hii ni hatua ya kundi. Yes, na ni makundi ambayo watu hawaangalii sana magoli, wanaangalia sana alama tatu. Unaweza ukashinda goli 10 mechi ya kwanza ukapasuka mechi ambazo zinabaki, inakuwa haina maana, utabaki tu na historia kwamba nilishinda goli 10. Yeah, kwa hiyo binafsi nafikiri umakini wa wachezaji wangu umenikwaza leo. Charles Ahoua anabidi atulie, atengeneze umakini wa hali ya juu kwa sababu yeye ni mchezaji ambaye ni supplier wa aidha Mukwala, yes, wachezaji wote ambao wapo. Kwa hiyo binafsi nimefurahi kwa malengo, lakini nimekwazika kwa namna ambavyo wachezaji wetu wameshindwa kuwa makini na kutumia nafasi ambazo anazipata.
Unahisi shida ni nini? Mwalimu pengine labda ameshindwa kufaulu katika mifumo yake aliyoiandaa ama wachezaji?
Nafikiri mwalimu amefanya kila kitu. Huwezi kumlaumu mwalimu. Utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Enda kwa wewe mpira hujawahi kuangalia maishani mwako mote. Lakini swala la mwalimu, mwalimu alikuwa very perfect. Yes, lakini swala ni la wachezaji, utulivu. Utoto upungue. Yes, ni kazi kazi, tunahitaji heshima ya nchi, tumepata alama tatu, it's okay, lakini tunahitaji kupata good performance zaidi. Na inawezekana kama timu imeweza kutengeneza nafasi zaidi ya 10 kwenye hususan kipindi cha kwanza. Wale jamaa, yes, wale jamaa hawajapata on target hata moja. Na kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wamerudi, wametaka kubishana na Simba. Yes, kwa hiyo binafsi sikuridhika na namna ambavyo timu inatengeneza nafasi lakini inashindwa kuzitumia. Lakini nimefurahi kwa sababu alama tatu tumebaki nazo.
Nchi ipo safi sasa.
Nchi ipo safi, nchi imetulia, heshima ya nchi imebakia nyumbani.
Wanasema kwamba na wao pia wanapoanzaga hivi hivi, lakini mdogo mdogo mbele wananyooka huko. Unaona kweli ukiangalia kikosi chao namna walivyoanza mchezo wao wa jana hapa.
Nafikiri wanashindwa kutofautisha. Wanashindwa kutofautisha. Siku zote kazi ya kungwi hapewi ngariba, na kazi ya ngariba huwezi kumpa kungwi.
Kazi ya kungwi?
Kazi ya kungwi huwezi kumpa ngariba.
Simba ni nani hapa?
Si ni mangariba. Wao walitumia kisu cha ngariba jana kuchinjia kuku, ndio kikawa ponza.
Kazi zenu hizi.
Kisu cha ngariba kichinjiwagi kuku.
Na kiazimu. Sawa, Mwalimu Fadlu pengine labda mlikuwa mnasema anabidi apewe muda na namna ambavyo anakitengeneza kikosi. Leo tumeona mchezo wake wa kwanza ameanza na ushindi kusanya alama zote tatu. Anawapa dalili gani zaidi huko mbele mnapoenda?
Nafikiri bado tunaendelea kumpa muda, timu yetu kwanza inaendelea kutengenezwa. Yaani sisi hatutaki, tumekubaliana tunajenga timu. Hayo ndio makubaliano yetu. Kwa hiyo chochote kinachotokea sisi tupo tunajenga timu yetu na hatutaki kumpa mwalimu pressure kwa sababu tunaamini ni mpira na timu ni mpya na anahitaji muda wa kutosha. Na kwa uwezo wa Mungu, kadri ambavyo mwalimu anaendelea kutuonyesha dalili kwamba nilivyoambia munipe muda nilikuwa namaanisha hichi ndio ambacho nataka kukitengeneza. Kwa hiyo ukizungumzia swala la muda kwamba bado Fadlu anahitaji muda wa kutosha, mashabiki wa relax, watulie, wamwache mwalimu afanye kazi yake.
NBC mpo juu, kwa michuano ya kimataifa mpo juu. Hii raha kiasi gani kwenu?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Kileleni tu nyinyi mnaangalia hali ya hewa inaendaje.
Sisi tuna balaa bwana, tuna balaa bwana. Ndio tofauti huo. Ngoma ya vijana usiwape wazee.
Pin Pin Kamara K Mziwanda umemwona leo?
So malizia Spider-Man bilioni 7.
Spider-Man?
Anatoa funzo kwa magolikipa wote katika ligi kuu ya NBC. Yes, kwamba kipa anatakiwa kuwa hivi.
Kwa mpaka sasa hivi tuseme hakuna kumfananisha naye.
Au utamfananisha na nani? Kama kuna golikipa kashafungwa, unajua kabisa kafungwa. Siku mbili hizi tatu kafungwa. Usimfananishe na Pimpin Kamara.
Mchezo mmoja tu ndo nini hivyo ushushe daraja.
Kama kuna kipa ameshafungwa mechi tatu mfululizo, usimfananishe na Pimpin Kamara.
Kwa Diarra sasa hivi wasimcheze.
Sijamtaja mtu hapo.
Bwana Mlikuwa mnamfanisha naye, walikuwa wanamfanisha sana.
Mimi sijataja mtu. Alafu mpira si mchezo wa wazi. Unacheza hadharani. Sio mapenzi ya mama. Ni mchezo wa wazi, unacheza hadharani. Watu wanaona, yani huwezi kudanganya. Mpira udanganya. Yani wewe ukiwa ni mchezaji wewe yes, yule ni mchezaji. Ukiwa mwanariadha yule ni mwanariadha kama Boka Kishandu. Ukiwa ni goalkeeper yes, yule ni goalkeeper, lile ni shati. Yeah.
Sawa bwana K, ubaya ubwela.
Shukrani.